Mtazamaji, tukiachana na masuala ya DRC hapa mahakamani, Mahakama Kuu ya Milimani imeamua kwamba agizo la Rais William Ruto la kubuni jopokazi la kushughulikia masuala ya wafanyikazi katika sekta ya umma ilikuwa kinyume cha katiba. Mahakama hiyo hiyo kupitia Jaji Bahati Mwamuye imetoa uamuzi kwamba hatua ya kuzuia maandamano katikati mwa jiji la Nairobi ni kinyume cha katiba, ikisema kwamba uamuzi huo ulishindwa kuafikia vigezo vya katiba.
Jaji Bahati Mwamuye katika kupinga agizo la rais la kubuniwa kwa jopo kazi hilo aliagiza Wizara ya Afya kutekeleza kikamilifu baraza la ushauri la afisi ya kushughulikia ajira katika wizara hiyo kwa kipindi cha siku 30. Jaji huyo pia alikataa ombi la wakili wa Wizara ya Afya pamoja na jopo kazi hilo la kusitisha uamuzi wake. Jopo kazi hilo la watu 20 lililobuniwa Julai tarehe 5 mwaka uliopita lilitarajiwa kuhudumu kwa kipindi cha miezi 6. Wakati huo huo, Jaji Mwamuye ametoa uamuzi wake kwamba hatua ya kuzuia maandamano katika jiji la Nairobi ilikuwa kinyume cha katiba. Katika uamuzi wake, Mwamuye alisema kwamba agizo hilo lilikiuka katiba, akisema vikwazo kama hivyo vinaathiri uhuru ulioidhinishwa na katiba. Agizo hilo lililotolewa wakati wa maandamano ya Gen Z lilipingwa mahakamani na Katiba Institute. Kwingineko katika kaunti ya Kilifi, afisa mpelelezi katika kaunti hiyo ametoa ushahidi katika kesi ya ulaghai wa shilingi milioni 32 iliyohusisha raia wawili wa Italia, Daniel Lokoko na Massimo Naviti.
Article 2 of the Constitution. We are entitled to all evidence here before it gets here.
Answer with my right, okay? My right is you asked one wrong question.
Your Honor, the question calls for yes or no answer.
No, him need to specify why.
Akitoa ushahidi mahakamani, Koplo Felix Oduya alisema uchunguzi wake ulionyesha kwamba washtakiwa wanadaiwa kupata mamilioni ya pesa kutoka kwa Rita Napolo na Griola Frienzo baina ya mwaka wa 2018 na 2021 kwa njia ya udanganyifu, wakidai wanaweza kukodisha majumba ya kifahari yaliyoko Watamu.
Proceeded to arrest
Andato avanti ad arrestare
the two accused persons before your court, Your Honor,
i due accusati che sono davanti a te
on the 27th of April 2024.
Kusikizwa kwa kesi hiyo kutaendelea tarehe 27 na 28 mwezi wa Februari mwaka wa 2025. Litua Debra, Darubini.